Kwanza ni nishukuru Mungu mpaka kufikia hii leo, sisi kwa upande wetu idara ya habari tuko vizuri. Tumejitahidi kuhakikisha taarifa inafika kwa watu wa Manyara na watu wa Babati na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, na tulitangaza pia mapema viingilio vya huo mchezo. Nafikiri watu wanafahamu kwamba wanakujaje uwanjani na wataingia kwa namna gani. Kwa hiyo kimsingi sisi tuko vizuri, kilichobaki ni wachezaji tu kutimiza yale ambayo tumekubaliana ndani ya dakika 90 pale Tanzanite Kwaraa Stadium hapo kesho, na kitu ambacho tumekubaliana ni kwamba sisi sipungue chuma tatu kwa sababu uwezo wa kumfunga KMC chuma tatu tunao, na hana timu hiyo ya kutufunga, hana mabeki wa kutuzuia, hawana striker wa kutusumbua na hawana viungo wa kutusumbua. Kwa hiyo wao kufungwa ni kama kifo kwa mwanadamu, na nilimwambia Alidi Chukuchuku asahau kuhusiana na kufanya vizuri mbele ya KMC, na nimeona hapa ndugu yangu amezungumza sana kuhusiana na historia, msimu uliopita, mwaka jana tulifanya hivi, mmefanya nini currently? Hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa hiyo watu wa Manyara wajitokeze kwa wingi kwa sababu furaha ni sehemu ya maisha yao, hususan Fountain Gate inapocheza kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Kiingilio shilingi 2000 mzunguko, 5000 VIP B, 10,000 VIP A na VVIP shilingi 20,000. Sisi hatuna viingilio vya 2500 kama pale KMC Complex. Hatunaga hivyo viingilio. Kwa hiyo 20,000, 10,000, 5,000 pamoja na shilingi 2000. Kwa hiyo njoeni tu enjoy kwa pamoja, na tunafahamu kesho ni Jumatatu, siku ya kazi, lakini naamini watu wa Babati namna ambavyo wanaipenda timu yao, namna ambavyo wanafurahi kuona timu yao ikicheza mpira mzuri, basi watajitokeza kwa wingi kesho na tutaenjoy kwa pamoja.